Tunaondoka tunakwenda nyumbani, ikiwa ni sehemu ya hatua za serikali kuondoa misongamano ili tuweze kuondokana na hili tatizo, tusije tukapata bahati mbaya ya kuambukizwa. Na kama mtu akiambukizwa basi asiambukize wengine. Sasa hiyo aspect ya kuondokana na misongamano ukaizingatie pia utakapokuwa nyumbani. Utakapoenda nyumbani, sio tena unaanza kuingia kwenye magrupu makubwa makubwa, sio unakwenda disco, sio unakwenda night club, sio unaenda kufanya nini, tutakuwa tujafanya kitu. Maelekezo ya waziri mkuu yatakuwa ni kama vile yameingilia huku yametokea huku. Maana yake ni kwamba ile lengo la kutaka tuwaondoe watu katika mazingira ambayo ni risk factors katika kuenea kwa ugonjwa huu, tutakuwa hatujalitimiza.
Kile lengo letu kuu moja, pamoja na kutoa elimu katika swala zima la corona, lakini kuja kuona yale maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu utekelezaji wake umefikia wapi. Lakini tunaamini kabisa maagizo haya yalikuwa na lengo zuri la kutaka kutuokoa Watanzania ili kwanza ndani ya janga hili la corona, lakini tunaamini kabisa kwamba zipo taasisi za dini ambazo zinashughulikia mambo ya kiroho na ziko shule ambazo zinashughulikia mambo ya kidunia. Lakini yote haya serikali ikasema kwamba yasitishwe, tukiamini kila mmoja na imani yake, kwa sababu hatuwezi leo kuwa na watoto hawa kama miongoni mwao wote watakuwa ni wagonjwa alafu Mwenyezi Mungu akawachukua, madrasa itafungwa. Kwa hiyo katika hili tukasema sasa tupite tuangalie, pamoja na changamoto ambazo tunazijua, lakini tukasema tutangozana na mkuu wa wilaya kwa lengo moja tu, tuje tuangalie utekelezaji wa lile agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Amelitoa kwa nia nzuri na nafikiria tulipokee wote kama Watanzania wenye lengo zuri la kujali nchi yetu na kujali watu wake.
Agizo hili tumelichukulia kwamba ni kama utekelezaji vile vile wa dini yetu, na pamoja pia na kwamba tunafundishwa kuwatii wenye mamlaka, kwamba mtiini Mwenyezi Mungu kwanza, mtiini mtume wake, alafu na wale wenye mamlaka. Hii ni aya iko ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo sasa, kwa vyovyote ilikuwa sisi ni lazima kwa kuzingatia mafunzo ya dini upande huu wa tatizo na kwa kuzingatia mafunzo ya dini upande wa agizo la waziri mkuu, ni lazima tulitekeleze. Kwa hiyo tumetoa ruhusa kwa vijana wetu kwamba waondoke, wale wanaokaa mbali wasafiri, wanaokaa mjini kila mtu arudi kwao, wanaokaa jirani Muheza kila mtu atoke aende, ili tutekeleze agizo hili, tuone nini kitatokea hapa katikati. Mpaka tumewaambia warudi tarehe 20, na tarehe 20 kama itakuwa kuko shwari, iwe ni siku ya kuanza masomo 20 mwezi wa 4, tukizingatia kwamba agizo la waziri mkuu ni mpaka ni mwezi mmoja, siku 30.
20 mwezi wa 4.
Tunajua kwamba mpaka tarehe 18, 19 kama itakuwa hakuna tena maelezo ya nini, amri nyingine ya kuongeza muda labda, na pia kama hali itakuwa ni shwari, siku mbili tarehe 18 na 19 zinawatosha kutoka huko kusafiri kuja hapa, tarehe 20 tuanze masomo. Lakini sasa changamoto ni moja, vijana wengi tuliokuwa nao hapa ni wanaotoka nje ya Tanga, na kwa kuwa hakukuwa na matarajio ya likizo kipindi hiki, na maana na wazazi nao hawakujiandaa kinauli. Ndio maana hapo unaona tumezungukwa na makundi ya vijana, wale wanaokaa Muheza, labda Maramba, Digo huku tayari wameshaondoka. Lakini sasa hapa tuna watu wa mikoani na wilaya za mbali kama Lushoto, Kilindi na mikoa mingine tuseme kwa ujumla. Hawa kitu ambacho mpaka sasa wanasubiri, kuna ambao tayari nauli zimeshatumwa, lakini sasa hizi usafiri hakuna wa kuweza kuwapeleka makwao, wanatarajia kuondoka kesho. Kuna ambao nauli mpaka sasa hazijatumwa, bado tunawasiliana na wazazi wazitume haraka ili wasiendelee kuwapo, ili tuwe tumetekeleza lile agizo kama lilivyotakiwa, lakini pia iwe ndo tumejihadhari kama tulivyotakiwa kujihadhari.
Sisi kazi yetu ni kutekeleza, hakuna njia nyingine ya kupokea isiyokuwa kwanza ni kupokea agizo halali, halafu lenye faida kwetu sote. Na hizi kazi hizi hazishi, habari ya kusomeshana.
Ni tangu lezi mpaka mwana ndani, haya mambo hayaishi. Kwa hiyo haiwezekani kumeingia janga ikaamba kwamba sisi tuko katika kusoma bwana, wewe kusoma mpaka lini? Kwa hiyo tumelipokea na tumelitekeleza, sisi tumefunga chuo. Lakini bahati mbaya tumefunga chuo hapa saa 4 wakati tumeshamaliza utaratibu wote wa kukamata shughuli. Wengine sasa wanakaa mbali, wanaokaa Morogoro, wanaokaa Tabora, wanaokaa sasa kuja kuondoka saa ile ile kwa wote ilikuwa kidogo ni ugumu. Lakini tunahakikisha kwamba haitafika jioni kutoka hapa hakuna. Lakini tumelifanya hilo na tuna imani ya kwamba hapa tabaki mtu hapa. Kwa kila njia tutazitumia.